Mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Agosti 2019 na mwezi Septemba 2019, na nitazungumzia pia mwenendo wa mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia mwongozo wa usambazaji wa takwimu kama inavyopendekezwa na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, takwimu hizi za mfumuko wa bei hutakiwa kutangazwa kwa wadau wote kila mwezi kwa tarehe ambayo nchi imeridhia. Na kwa nchi ya Tanzania makubaliano yaliyoridhiwa ni kila tarehe 8 ya mwezi unaofuata isipokuwa siku za mapumziko. Na ndiyo maana leo hii tunatangaza mfumuko wa bei wa mwezi Septemba 2019. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa taifa kwa kipimo cha mwaka unapima kiwango cha kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma zote zinazotumiwa na kaya binafsi. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2019 umepungua hadi asilimia 3.4 kutoka asilimia 3.6 kwa mwaka ulioishia mwezi Agosti 2019. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2019 imepungua ikilinganisha na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Agosti 2019. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 115.92 mwezi Septemba 2019 kutoka 112.12 mwezi Septemba 2018. Ndugu waandishi wa habari, kupungua kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2019 kumechangiwa hasa na kupungua kwa bei za bidhaa zisizo za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Septemba 2019 kikilinganishwa na bei za mwaka ulioishia mwezi Septemba 2018. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizoonyesha kupungua kwa bei mwezi Septemba 2019 zikilinganishwa na bei za mwezi Septemba 2018 ni pamoja na mafuta ya taa kwa asilimia 1.0, petroli kwa asilimia 3.3, majiko ya gesi kwa asilimia 1.4, dawa za kuulia wadudu nyumbani kwa asilimia 2.2 na mafuta ya nywele kwa asilimia 1.3.